Nyama na noti lililo chumvi siko kweli nzuri sana. Zote ni noti. Naam.
Yo wakili. Haifai.
Aswaliwe Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikiwa khali wa Sheikhi Sayyid Ahmad bin Sayyid Alwi bin Sayyid Ahmad Badawi Jamali Leli husema yeye si mzungumzaji, mimi ni nini? Elimu alizokuwa nazo yeye hunena yeye si mzungumzaji, mimi jahil murakab, ni nini mbele zake? Lakini ile mwenye baba kunambia tuwakilishe kwamba mwaka huu tumefungika sisi, limenichongea. Ile mwenye baba ameniambia tuwakilishe sisi wazee wako, sisi mwaka huu tumefungika na wakala kama huu, na Mwenyezi Mungu labda ananipa ishara inshallah niwe kama wao inshallah. Alipokufa alifiwa na mwanawe kule Dar es Salaam, pia akaniambia nimekuwakilisha Muhammad, fanya umzike na ni mjomba wako kwa namna unavyoona wewe, ni kama sisi tumefanya. Alhamdulillah. Hii inaleta njia ya shukrani. Napenda nitoe kisa kimoja kisha ndio iwe ndio maneno yangu yamekomea hapa. Ilikuwa nazingazinga nimshike Bibi Khadija radhiallahu anhu, nimshike Sayyidina Zaid bin Harith, nimshike, lakini nitamshika Sayyidina Zaid bin Harith. Sayyidina Zaid bin Harith alikuwa ni mtumwa, maana kataja utumwa Sheikh Ramadhani, napita milango ile ile. Alikuwa ni mtumwa wa Bibi Khadija radhiallahu anha wa alayha salam. Bibi Khadija akamchukua mtumwa wake Sayyidina Zaid bin Harith akampa zawadi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemchukua yule mtumwa atakutumikia. Siku katika siku wamekuja wazee wake Sayyidina Zaid katika hija Makka, kabla ya hija ya Kiislamu, lakini ilikuwa kwa hija kabla ya Uislamu. Baada ya hija wakazunguka kumtafuta mtoto wao ambaye ni mtumwa katika nyumba ya Khadija, ya Bibi Khadija. Wakakwenda mpaka wakafika katika nyumba ya Bibi Khadija, wakamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajijulisha kwamba huyu babake Zaid, huyu mjomba wake, huyu ami yake, wale wazee walokuja. Akawakaribisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia kwamba tumekuja tunataka kumkomboa mtoto wetu Zaid, utuambie unachokitaka utupe mwenyewe. Mtume akamwambia nimekubali, lakini kwa sharti moja. Sallallahu alaihi wasallam. Sharti gani? Kwamba tumuite Zaid ye mwenyewe tumshauri, akikubali kuwa huru mumchukue, mimi sitaki kitu chochote, nitakupenda. Wale wakaona ile sharuti kama haingii akilini. Nani anataka kubakia katika utumwa? Sio kwa Sheikh Ramadhani. Mmenisikia swala langu? Nani katika ulimwengu huu anataka kubakia katika utumwa? Mpata kumsikia nyinyi mtu mwingine? Mimi sijamsikia. Mimi sijamsikia kabisa. Nimeanza kumsikia toka alipokuja mwaka juzi Sheikh Ramadhani. Basi Mtume akamwambia baba zake Zaidi kwamba Mpaka akubali mwenyewe kuwa huru akufuateni, babake, mjomba wake, ami yake na wengine. Wakaliona ni jambo haliingia akilini, akaitwa Sayyidina Zaid bin Harith, wakati huo ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa wazee wako, akajulishwa au wakajijulisha, maana alikuwa mdogo sana alipotekwa. Baada ya kujulisha, akamwambia hawa wamekuja wanakutaka wakuchukue urudi kwenu, na mimi nimewapa sharti hii. Sayyidina Zaid bin Harith akainamisha kichwa, akawageukia wazee wake, akamwambia hapana, niacheni nibakie mtumwa kwa huyu bwana. Sallu ala Muhammad. Nibakieni, niwachieni nibakie mtumwa kwa huyu bwana. Tabia alokuwa nazo bwana huyu, utukufu alokuwa nao bwana huyu, mambo mazuri ninayopata kwa bwana huyu, hata kwa wazee wangu siyapati. Kwenu nyinyi sitaweza kuwapata, niwachieni nibaki mtumwa. Kitu gani kilichofuata? Sayyidina Zaid pale pale Mtume alimwacha huru, na pale pale akamfanya ni mwanawe, akawa anaitwa Zaid bin Muhammad kwa sababu ya kukubali utumwa. Kwa hivyo Sheikh Ramadhani kwamba ni mtumwa Habib Ali ndio amempata haya, yuko huru kama Zaid bin Harith, lakini natija yake ni hii, amekupateni nyote. Sasa nyinyi nyote ni watumwa wake, mtake msitake, alaysa kadhalik? Nyote ni kwa sababu yeye amekubali kuwa ni mtumwa Habib Ali bin Ahmad Badawi. Ulimwengu wa Tanzania wote wamekuwa ni watumwa wake kwa sababu ya kukubali na kukiri kwamba yeye kukiri ile ihsani na fadhila. Habib Ali, namalizia, na ndugu zake na wote kuanzia mwenyewe Habib Saleh, wakisomesha kwa ikhlasi, wakisomesha kwa ikhlasi. Na Mwenyezi Mungu kutaka kuonyesha kwamba hawa watu wanasomesha kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu akampa Habib Ahmad katika zawadi alizompa baada ya kwamba watoto wake wamesomesha, akawapa na wawili wakawa ni wanazuoni bila ya kusoma kabisa. Said Hassan Badawi hakusoma kabisa, lakini mwanachuoni wa kupigiwa mfano katika ulimwengu. Said Ahmad Badawi hakusoma kabisa, lakini mwanachuoni wa kupigwa mfano katika ulimwengu. Yote hii wanalipwa ile kazi yao ya ikhlasi. Fanyeni kwa ikhlasi, tufanye kwa ikhlasi, mimi na wenye kusikia tutafuzu duniani na akhira. Hilo ndo kubwa niloliona. Sijaona mimi, nimezunguka miji mingi sana, mingi sana, mingi sana, sijaona watu wanaopenda masharifu kama nyinyi. Sijaona watu wanaotetemekea masharifu kama nyinyi. Mwenyezi Mungu ajalie iwe kweli inshallah, iwe tunafanya kwa ikhlasi, na sisi tunafanyiwa tujijue tuna nafasi gani kwa Mtume, turudi nyuma, yale maovu yetu tuyatengeneze,